Kuna watu wenye raha kama wana Simba usiku wa leo. Mpira saa 4 magoli 4, raha sana kwao. Nianze na nani?
Anza na kwa sababu mzee wa makapu la magoli.
Ulikuwa usiku wa aina gani kwenu na bado hakuja kucha?
Ya, ni usiku wa furaha usiotabirika, usiozungumzika. Afrika mzima walikuwa wanaangalia dabi hii. Maana hii so, yani sio mtu hii wanasema sio mechi ya mwisho, hii ni fainali yenyewe ndio ilikuwa hapa. Hii ni fainali.
Ilikuwa kufa au kupona, mnyama amepona, ametinga robo finali.
Yani ilikuwa, yani hii iwe jua iwe mvua, iwe usiku iwe mchana, Simba robo fainali lazima aingie. Tuliwaambia kwamba wakija hapa iwe saa 9 usiku mechi lazima tushinde. Na kweli tumeshinda kwa ushindi mkubwa sana. Goli nne nyingi sana.
Mchezaji gani leo amekukosha zaidi?
Mimi nasema hivi, ni wachezaji 11 wa Simba Sports Club wamenikosha leo.
Yule Morrison alikuwa kama ametiwa chumvi.
Mimi simchagui mchezaji, nasema wachezaji 11 wamecheza vizuri, wametusongesha mbele, tumesonga robo finali, inshallah Mungu akipenda tunacheza nusu finali.
Kweli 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 kweli, wape fresh.
Viongozi wa Simba waliwaita uwanjani, mmekuja, bila shaka hamjawaangusha viongozi wa Simba.
Ndio.
Neno moja kwa viongozi wa Simba, kwa semaji Ahmed Ally.
Mimi nasema kama kapu la magoli, sisi tuna slogan yetu kubwa. Unapotuona mahali popote na kapu la magoli ndo sisi.
Hili limejaa manne leo.
Hili limejaa goli nyingi. Unavyoona hapa mwanangu, sisi kwenye kapu la magoli tuna vitengo vyetu maalum. Unako vai leo kwa tunapiga mashaba risasi nyingi sana. Alafu pili tuna kamanda yetu mkuu anaobeba vibe ya kapu la magoli. Unaliona hili hapa, kaka mkuu huyu. Kuna goli nyingi, namuonea huruma ndugu yangu. Ni mzigo mzito.
Shingo inauma.
Yaani hapa shingo inauma. Tukitoka hapa tunabebeshana sisi. Leo tunafurahi sana, ni ushindi mkubwa.
Kipindi cha kwanza bila bila, kipindi cha pili anaingia magoli 4. Niambie hali yako ilivyokuwa uwanjani.
Kwanza kipindi cha kwanza baada ya kosa kosa zikawa nyingi, pressure kwetu ilipanda sana. Tulikuwa na hamu sana ya kushinda. Manake ni lazima tushinde leo tutinge robo finali. Manake pressure yetu ilikuwa ni kubwa mno kupita kiasi. Lakini furaha yetu ni kweli wana Simba tumejitokeza kwa wingi, tumekuja kwa nguvu na tumeshangilia kwa nguvu, hatimaye tumepata magoli 4. Mechi saa 4 usiku na magoli 4.
Nikushukuru sana kaka. Njoo kwanza. Nasikia kelele huko. Nasikia kelele huko. Wanalia. Kwani vipi? Nyama anafanya yake. Kwani vipi? Nyama anafanya yake. Subai.
Ubageya.
Kwema.
Kwema.
Morrison imeleta nini kwake?
Nimeleta mwanamke, nimemletea Morrison.
Yuko wapi?
Yuko pale nje. Tumeletea mpaka pale tukamuita Morrison hajakuja.
Kwa lile pira alopiga Morrison linaitwaje? Lile pira.
Anaitwa Kanyaga mtu. Morrison tunampenda. Ndio maana tumetoka Arusha tumemfuata Morrison da tumekuja kumwangalia. Tunampenda Morrison sana, tumemletea mwanamke. Mayele analetewa ng'ombe. Sisi tumemletea Morrison mwanamke ya Kimasai.
Mwanangu, kwema.
Kwema blaza, vipi?
Niambie, umekuwepo uwanjani kwa dakika 90.
Kama kawa.
Niambie kitu ambacho nakikumbuka zaidi hakitasahaulika akilini mwako.
Kozi bana, mimi nimependa nilichokumbuka mimi zaidi na nilicho sitakisahau jinsi wana Simba tulivyokuwa na umoja. Tumeshangilia mwanzo mwisho. Umeona mwenyewe mpira umepigwa. Huwezi kumlaumu mtu.
Kuna wakati nilikuwa namuona golikipa kama ana vitu vitu vya kijani hivi.
Ile ipo kwenye soka.
Kamati kama inaitwaje ile?
Ile ipo mwenyewe inaitwa
Unyama. Unyama.
Unyama mwana.
Unyama.
Unyama.
Sasa robo finali itakuwaje? Hiyo robo finali.
Baba, hapo ndo usiseme sasa. Hapo ndo penyewe. Hapo sasa baba ndio tumemaliza.
Hapo ndo penyewe. Lete mambo.
Safi, niambie ndugu yangu.
Safi, kwema.
Nashukuru Mungu bwana.
Magoli 4 yanamaanisha nini kwenu wana Simba?
Huu kwanza huu ni mwendelezo, umeona? Na sisi kama Simba tulikuwa tunajua hili, yaani tulikuwa tunajua hili litatokea kulingana na ubora wa timu yetu. Mimi ninachosema sasa hivi mtoto hatumwi sokoni. Sasa hivi nyumba kwa nyumba. Nyumba kwa nyumba, sasa hivi mtoto hatumwi sokoni. Yoyote anakutana na Simba sasa hivi ajiandae kisaikolojia. Ajiandae kisaikolojia. Yaani sasa hivi mtoto hatumwi sokoni.
Tarehe 30 sio mbali.
Nani? Hao wenye kikundi cha kwaya? Hao sisi tunafanya kazi. Wewe unajua wewe hao waimba bolingo unafanyisha na Simba. Yaani mimi hao wafugaji, mimi ninachowaambia hivi wajiandae.
Wajiandae, nafasi yetu wametushikia. Sisi tunakuja afu tunakuja kivingine. Wajiandae.
Wale Gendarmerie walikuja kimya kimya.
Nasema hivi wajiandae. Mimi nakwambia mimi sibahatishagi, hatubahatishagi wala Simba. Sisi hatubahatishagi. Yaani sasa hivi tunasema wajiandae mguu kwa mguu. Njia walioipita wao tunaifahamu. Yaani kichaka wanachokata kuni sasa hivi sisi tulikuwa tunakata kamba zamani. Kwa hiyo wajipange.
Habibu, wageni walikuja kimya kimya, hata hawajapokelewa.
Naam. Mimi nasema
Habibu, tuzungumze Habibu.
naam.
Wageni walikuja kimya kimya.
Mimi nasema sio kimya kimya tu. Hata ungekuja na matarumbeta si kwa Mkapa. Yaani sisi kwetu hapa ni machinjioni, hapa ni makaburini. Ukija utakufa afu utazikwa tu. Yaani ukija kwa Mkapa utakufa afu utazikwa. Ndio maana naambiwa kaburi la leo alofungwa Gendarmerie sio kaburi la kwanza. Hapa imekufa miamba. Imekufa miamba mikubwa unayojua wewe ya soka Afrika. Sisi kwetu Gendarmerie tukasema hata kama tungepangiwa saa 9 alfajiri. Yaani kwenda robo finali ni swala kawaida sana yani.
Baba, umemwona Mugalu?
Yaani forward yeyote, mchezaji yeyote, kiungo yeyote unayemwona Simba, ujue ni mchezaji sahihi na ni mchezaji bora, na ndio maana yuko Simba.
Bwana Bigi, wacha nikaongee na Gendarmerie. Mama, una hali gani?
Hadi sahihi kama kawaida.
Mambo vipi? Niambie.
Oyo!
Unauzungumzaje mchezo?
Mwendo wa 4G. Mwendo wa 4G.
Mwendo wa 4G.
Ila saa ngapi?
Ngoja nikwambie kitu. Mechi imeanza saa 4.
Saa 4 na 4.
Magoli 4. Sema
Wana nini tawana? Hawana.
mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Unajua mimi ngoja kwanza. Na mimi ni mtu wa watu. Mimi ni mtu wa watu.
Niambie.
Subiri. Subiri.
Wewe ni mtu wako. Ili mpira linaitwaje?
Wanapiga kelele huwezi kunisikia. Wanangu mimi si mama yenu. Tulieni sasa. Ni wakati sasa wa kuachana. Umeona eh? Sisi ni watu wenye akili timamu, sio kama wala.
Mpira ulikuwaje? Mpira ulikuwaje?
Ngoja kwanza. Kwa jina kabisa naitwa Aminata, natokea pande za Vingunguti, aka Mama wa Simba.
Magoli 4.
Piga kelele kwanza kwa mama wa Simba.
Magoli 4. Magoli 4. Kwenu yanatafsiri nini?
Ngoja kwanza. Yaani ngoja kwanza. Yaani mimi nimefanikiwa kuingia studio nikatoa single moja na albamu 4. Nikawauliza mpira saa ngapi? Wakasema saa 4.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.